Kama thabata fi sahihi Muslim an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lahu an yanam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah halali wala haitakikani kwake kulala. Inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lahu an yanama, Allah halali wala hatakikani kulala. Kulala ni sifa ya upungufu, kulala ni sifa ya upungufu, bali kulala ni ndugu yake kufa, si ndio? An-naumu akhul maut, sio? An-naumu akhul maut wala yanamu ahlul janna, ni hadithi, si maneno yangu. An-naumu akhul maut wala yanamu ahlul janna. Ingekuwa kulala ni starehe, peponi kungekuwa na kulala, lakini hakuna kulala peponi, hakuna kulala, sababu kulala ni ndugu yake kufa. Kwa mkilala laleni macho macho kidogo, msilale fofofo, umeelewa? Msilale fofofo. Wangapi wamelala wazima wakala asha vizuri sana, moja kwa moja ila alqabri? Wangapi kulala? Kwa mtu akilala akiwafikishwa kuamka usiku aseme alhamdulillah, ainuke afanye mudhakara. Umeelewa? Msipende sana kulala bwana. Kumbukeni kwamba kulala ni ndugu yake kufa, na watu wa peponi hawalali, ni starehe tu kule. Ingekuwa kulala ni starehe, ingekuwa peponi, lakini kulala sio starehe. Hamjafahamu?